Siku ile alitangaza kwamba wale wazee wote ambao ni wazee hawajiwezi, inatakiwa tuwaorozeshe alafu tupeleke kule, lakini akiwa ameambatanisha na picha yake ili akaombewe msamaha wa kutokulipa 130,000 ile kwa ajili ya umilikishwaji. Kwa hiyo baada ya kutangaza tukawa tunatafakari na kufikiria tunatumia mfumo gani na tunafanyeje. Umeelewa? Kwa sababu katika vitu ambavyo ukitaka kubeba lawama ndio kama hivi. Nikawa nasubiri utaratibu kwamba tupewe utaratibu vizuri ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya. Na miongoni mwa ajenda iliyosababisha leo tuitishe mkutano ni pamoja na hiyo. Sasa baada ya kutangaza mwenyekiti, nikawa napata taarifa kwamba kuna watu wana message zinaenda kwamba andika wazee peleka. Sasa mjumbe mmoja aliponipigia simu, mimi nikasema kwa utaratibu upi? Umeelewa? Ikabidi nimfuate mwenyekiti Mwampamba. Majuzi, mwenyekiti, kuna watu inaonekana wanaendelea kuandika utaratibu ule, umewaambia utaratibu gani? Akasema hapana, hakuna mtu yoyote. Ina maana wanaendelea, wewe huna taarifa? Nikamwambia mimi sina taarifa. Akasema sasa hawa wanataka kutuchonganisha na watu. Umeelewa? Wanataka kutuchonganisha na watu. Cha kufanya itisha mkutano, alafu waambie watu kwenye nini? Kwenye mkutano nini kinachotakiwa kifanyike. Si mnanielewa?
Nakuelewa baba.
Kwa hiyo kuna wazee wengine wakawa wanakuja wanalalamika, wanasema mimi sijaandikwa. Nikamwambia hujaandikwa na nani? Bado utaratibu umetangazwa, lakini tunasubiri utaratibu. Unajua kuna wengine nao wanapendaga tu kubeba lawama. Umeona? Unaelewa? Amesema hivi, tunahitaji wazee ambao hawana uwezo, kweli ni wazee, lakini kuna watu ambao wana matatizo ya magonjwa ya muda mrefu. Kwa mfano, unakuta mtu alishapigwa stroke, si ndio? Alafu hafanyi kazi yoyote, na bahati mbaya sana unakuta yeye mwenyewe tena ndiye anategemewa. Hao sasa, huyo hatuwezi kuangalia umri, tunaangalia shida aliyo nayo. Lakini wazee tunaangalia umri, na ni kweli ni wazee wenye shida. Nikamwambia mwenyekiti, sawa, tutaangalia umri, tutaangalia, lakini hili tutabebeshana mzigo. Mimi nitasema huyu hana uwezo, lakini kesho ataanza kunilaumu. Mimi ni mzee, lakini Mwampashe ameniacha, tunafanyeje? Sasa kinachotakiwa kifanyike sasa, yani kinachotakiwa kifanyike ni kwamba tutapita kila shina, tutapita kila shina, alafu tutaitisha mkutano. Tukiitisha mkutano, ndio wanashina wanatuambia kwamba kweli huyu ni mzee hana uwezo, kwa sababu mama Kipipa akienda kuandika utamlaumu baadaye, si ndio? Utamlaumu baadaye. Kwa hiyo tukienda sasa, wale wananchi si ndio wanaojua, yaani wanajua kabisa, hata kabla hatujaanza kupita wanajua huyu ana maisha mazuri, hata kama ni mzee huyu hana maisha mazuri, kweli huyu anapaswa msaada, kwa sababu sawa. Hapa wameandika shina, aina ya changamoto, aina ya changamoto.
Ndio tutafanya nazo utaratibu, lakini hizo kwa sababu ni utaratibu wa kitaifa
Sasa hapa kuna vitu vimeandikwa, jinsia, umri, uoni hafifu, sawa, uoni hafifu, asiyeweza, alafu
ndio tutafanya nazo utaratibu, lakini hizo kwa sababu huu ni utaratibu wa kitaifa hizi sasa.
Albino. Mchanganyiko. Mchanganyiko nafikiri mnaelewa.
Changanyikiwa.
Mzee sana. Wameandika mzee sana.
Unakuta kuna mzee mwingine ni mzee ni kweli, lakini bahati nzuri.
Si unaona hapa? Wameandika mzee sana. Sawa? Alafu yatima. Watoto wanaoishi peke yao wanajitegemea wenyewe. Alafu usonji. Wameandika usonji. Hivi usonji kwa tafsiri nini? Eti